Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, tuko maeneo ya Kariakoo, maeneo ya mtaa wa Twiga na Jangwani. Tumekuja kwa ajili ya kufanya mazungumzo machache na Edna Lema. Edna Lema ni kocha wa timu ya taifa ya wanawake, ni kocha msaidizi, lakini vile vile anaifundisha timu ya Yanga Princess, ile timu ya wanawake ya Yanga. Tunakwenda kufanya mazungumzo naye atueleze maisha yake kwa ujumla, ilikuwaje akaingia kwenye mchezo huu wa soka na mpaka sasa hivi amekuwa kocha. Karibu, tunakwenda kuzungumza naye. Nafikiri yupo hapa maeneo haya akitukaribisha. Edna, odi.
Karibu.
Asante sana. Leo tumekuja kufanya mazungumzo kama tulivyokubaliana. Tutakwenda kuzungumza mawili matatu kwa watazamaji wa Maliyaga TV. Kama nilivyowatambulisha watazamaji wa Maliyaga TV, wewe ni Edna Lema. Labda tunataka historia yako kwa ufupi kabisa. Edna ni nani?
Kwanza, kwa jina naitwa Edna Lema, ni kocha wa Yanga Princess. Pia ni kocha wa msaidizi wa timu za taifa za wanawake, na mimi ni mama wa mtoto mmoja. Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia yetu ya watoto wanne ya mzee Lema. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu fupi ya maisha yangu nje ya mpira.
Ilikuwaje ukaingia kwenye soka? Familia yako ni watu wa mpira au ilikuwaje?
Kwanza katika familia yetu hamna mtu ambaye amecheza mpira, lakini kuna watu ambao wanapenda mpira kwa maana kwamba ushabiki, lakini hakuna mtu yote ambaye amecheza mpira tofauti na mimi. Lakini mimi kipaji changu kilionekana tangu mdogo, kwa sababu nilikuwa nikiwa naongozana na kaka zangu kwenda mazoezini, kwa sababu wao walikuwa wanacheza tu mpira wa kawaida wa mtaani. Kwa hiyo na mimi nikawa naongozana nao, wananifundisha, naangalia wanavyofanya. Kwa hiyo baada ya kuanza sekondari nikawa nafanya mazoezi, baadaye nikawa nacheza timu ya Moro Kids baada ya mimi kuhamia Morogoro kutoka Kilimanjaro. Kutokea pale ndo nikawa alikuja mwalimu marehemu Machupa kutafuta timu ya taifa ya Tanzania kwa maana wachezaji. Kwa hiyo ikaandaliwa mechi moja pale Morogoro, tukacheza mechi, bahati nzuri akaniona, lakini kwa bado mdogo akasema atanichukua, nikaja kwenye timu. Akasema mimi niendelee kuwepo kwenye timu kwa maana ya kukua, kwa sababu nilikuwa mdogo, nilikuwa sina uzoefu wowote na timu ilikuwa iko karibu kucheza mashindano. Kwa hiyo nikawa nimekuja Dar es Salaam, nikawa nipo kwenye timu ya taifa, nikiwa kama mchezaji ambaye nachipukia. Baada ya hapo nikaendelea kuwepo mpaka nikaanza kupata nafasi ya kucheza. Nikacheza national team takriban miaka 6 mpaka 2006 na 7 nikawa nimeacha, nikapumzika kabisa kwenye mambo ya mpira. Baadaye mwaka 2015 nikarudi kiwanjani kama kocha, lakini wakati nacheza nilikuwa nachukua kozi za coaching, kwa maana kwamba nilianza ngazi ya awali wakati ilikuwa 2005 nimechukua kozi ya awali, ngaja 2007 nikachukua intermediate, baadaye nikaja kuchukua leseni C 2015 ndo nikaingia kama kocha wa timu ya taifa.
Labda mpaka sasa hivi mpenzi mtazamaji anapenda kufahamu labda level yako ya ukocha ni ipi
Mimi na leseni B ya CAF.
ambayo unaweza kuwafundisha hata vijana wa kiume?
Ya leseni yangu inaniruhusu hata kufundisha klabu ya ligi kuu ya wanaume kwa sababu ni leseni kubwa kwangu mimi, na kama mtoto wa kike naiona ni kwangu na inanitosheleza kufundisha timu yote ya kiume hata ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Labda wewe uko na mawazo ya kuja kuifundisha timu ya wanaume?
Ya, natamani hata itokee hata kesho kwa sababu nimeshafanya kazi na wachezaji wa kike kwa maana kwamba national team, nimekuja niko Yanga Princess. Kwa hiyo nataka sasa nibadilishe upepo, nione niweze kupima uwezo wangu, sababu inawezekana sijui ugumu wa kufundisha watoto wa kiume. Kwa hiyo naamini kama nikiswitch kutoka kufundisha wanawake kwenda kufundisha wanaume, nitajua uwezo sahihi wa kwangu mimi.
Kwa hiyo hukuwahi kabisa kufundisha watoto wa kiume?
Hapana, lakini wakati nikiwa nipo likizo wanafundisha watoto wa Moro Kids pale kwenye kituo chetu ambacho nimetokea, lakini sio kwa maana timu ambayo iko kwenye ushindani.
Labda ikitokea leo Yanga wakasema uwepo kwenye benchi lao la ufundi, unaweza kukubali?
Naweza kukubali kwa sababu mimi naamini katika uwezo wangu na naamini kwenye kujifunza na kujiendeleza kwa hiki ambacho ninacho, kwa sababu kufundisha watoto wa kiume na wa kike hakuna kozi ambazo ziko tofauti. Tafsiri tu inakuja kwamba wale ni watoto wa kiume, hawa ni watoto wa kike. Kwa hiyo kama ukiwa unaweza, haijalishi unafundisha jinsia gani. Kwa hiyo mimi wala siogopi kufundisha timu yote ya kiume.
Changamoto ambazo unakutana nazo katika kufundisha kwako labda watoto wa kike, kuna changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo?
Changamoto zipo nyingi, lakini niweze kusema tu kwamba this time zimepungua kwa sababu watu wengi wameshauelewa mpira wa wanawake, lakini mwanzoni ilikuwa ni ngumu. Unajua, unaweza ukaona kuna wachezaji wengi ambao wanacheza mpira lakini makocha wa kike sio wengi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba nimewainspire watu wengine waingie kwenye hizi kozi, kwa maana kwamba wanawake waweze kufundisha mpira, kwa sababu sasa hivi mtu akizungumzia soka la wanawake sio ngeni tena kwenye masikio ya watu, na naamini shirikisho, serikali, Afrika nzima wanaunga mkono soka la wanawake. Kwa hiyo ishakuwa ni kitu cha kawaida, lakini tu kuna upungufu kwa maana kwamba kwenye ukocha kwa upande wa wanawake kidogo kuna makocha wachache. Kwa hiyo naamini kama ilivyokuwa kwa watoto wa kike wakati wanacheza mpira walikuwa ni wachache, sasa hivi kama mtu anacheza mpira. Kwa hiyo naamini baada ya muda na watajitokeza wanawake wengine waweze nao kufundisha ili tuwe wengi zaidi.
Umesema kwamba hiyo ni jamii ilikuwa haiupokei mpira wa tuseme soka kwa watoto wa kike. Jamii wewe kama wewe ilikuwa inakuchukuliaje? Lakini pia kwa wanafunzi ambao umekuwa ukiwafundisha ambao wachezaji hao, jamii inawachukuliaje huko wanakotoka?
Changamoto ni kubwa kwa maana ya kuishi na watoto wa kike, kwa sababu siku zote mtoto wa kike anapenda kuishi kama mtoto, yani niseme tu kama labda kama anaonekana kama hawakui, kwa sababu anatamani umsemeshe taratibu, yani usimfokee, halafu pengine anaweza akawa anakosea, wewe kama mwalimu unataka kushauti kumwambia kitu fulani, unakuta labda pengine anakuwa mnyonge, anahisi kwa nini mwalimu anaona anakosea. Kwa wakati mwingine inabidi ujigeuze sasa kutoka kuwa mwalimu na kuwa mzazi ili kuweza kumsaidia mtoto kukuza kipaji chake.
Na hujapata usumbufu wote labda kutoka kwa wazazi wa wachezaji wako kwamba kwa nini huyu yupo anacheza, kwa nini labda asiwepo shule muda huu, yaani hiyo ikoje? Na unapangaje muda wa shule pamoja na wanapokuwa kazini?
Usumbufu hauwezi kukosekana, lakini unapopata nafasi ya kuzungumza na mzazi, ukimwelewesha vizuri anaweza kuelewa nini ambacho unamaanisha, kwa sababu mpira sasa hivi umeanza kulipa. Kwa hiyo ukimwelewesha mzazi wa mchezaji na ukimwambia mtoto atapata maslahi haya na haya, naamini naye mwenyewe anakuunga mkono, kwa sababu zamani walihisi mpira wa kike labda ni mtu ambaye amekosa kazi ya kufanya, haulipi, ni uhuni. Kwa hiyo ni tofauti na ilivyokuwa sasa hivi.
Labda watoto hao wanaocheza mpira wengi wamekuwa wakiwafananisha kama na nanili labda ni kama wanaume, yani tuseme wanasema kwa sababu ni mabinti lakini wanakuwa kama wanaume. Hii nayo ikoje? Na hata pia ukiwaona baadhi ya wachezaji unakuta kama vile wanaume, labda hii ikoje hii?
Mimi nafikiri kuna dhana ambayo ilijengeka zamani wakati mpira wa kike unaanza, sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika nzima na kote, kwa ulikuwa unasemekana kwamba ni mchezo wa kiume. Kwa hiyo watu walivyoanza kucheza kwa jinsia zote mbili, kwa wakati wao unaitwa mchezo wa kiume, wao walianza kujiweka kama watoto wa kiume kwa sababu wanacheza wamevaa vibukta, wanaonekana nao ni wanaume. Asilimia kubwa pia ambao wanacheza mpira huo ni watu ambao wana maumbile ya kiume 100%, 90%. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo watu waliharibu kuja na sentensi ya kusema kwamba ni mpira wa kiume. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwaelewesha wachezaji kwamba wabaki kwenye jinsia yao, mpira ubaki kuwa kama kazi. Unaona kuna wengine sasa hivi wanabadilika, wanajisikia kama watoto wa kike, wengine wanazaa, wanaolewa, kuamini kwamba mpira ni mpira kama kazi, maisha mengine yanaendelea kama mwanamke.
Wewe umecheza mpira na ile mtu anakuwa anajengeka kama mwanaume, anakuwa yuko hivyo, lakini wewe tunakuona bado, yani umecheza mpira wa kiume lakini mrembo unavutia, yani Uko unaonekana ni mdada, lakini ile hali ya kuonekana kama mwanaume ni kwa sababu ya mazoezi au anakuwa yuko hivyo hivyo tangu akiwa mtoto? Yani inakuwaje mpaka anakuwa anajengeka kwa staili hii?
Yaani kwanza niseme ni maumbile, ni maumbile kwa sababu kuna watu wengine pia ambao sio wachezaji mpira lakini wamezaliwa kama watoto wa kiume, mazingira ambayo maumbile yao wamezaliwa kama watoto wa kiume. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, anaona nikiishi kama niko tofauti. Kwa hiyo anaamua kujiweka kwenye kundi la kwamba na yeye ni kama mwanaume ili kujitofautisha na wengine. Lakini niseme mimi kwa upande wangu naamini katika kazi yangu na jinsi yangu itabaki kwa jinsi yangu, sababu mwisho wa siku hata nikijifanya mtoto wa kiume nitatakiwa kuwa na familia, nitatakiwa kupata mtoto, nitakiwa niolewe. Kuna watu wengine wanataka mimi nitizame kama mfano. Kwa hiyo siwezi kuanza kuwaambia watu wa behave kama watoto wa kike wakati mimi mwenyewe na behave kama mtoto wa kiume. Kwa hiyo lazima mfano uanzie kwangu ili nikifikisha ujumbe mchezaji anaelewa kwamba anachokizungumza mwalimu anamaanisha. Kwa hiyo ndio sababu ya mimi kuwa hivi, lakini haimaanishi kwamba ukijiweka kama mtoto wa kiume unaonekana una kipaji. Mimi nimecheza mpira kwa muda mrefu, nimekuwa mwalimu, nimeishi kwenye maisha ya mpira, lakini nimeendelea kuwa kama ambavyo nilivyo. Napenda muda wote naonekane kwamba Edna ni Edna, awe yuko nje ya kiwanja au ndani ya kiwanja, basi mimi napenda kuishi hivyo.
Na kwa experience yako, kulikuwa kuna maneno mengi mengi ya ajabu ajabu, wewe ambaye unajua vizuri watoto wa kike kwamba sijui kama hivyo wanajifanya watoto wa kiume, mwisho wa siku yani kuna vitu wanafanya kama watoto wa kiume hivyo, ni kweli hiyo?
Mimi siwezi kusema kama ni kweli kwa sababu sijawahi kushuhudia wala sina uhakika, watu wanazungumza, lakini niseme hivi vitu havipo tu kwenye mpira, vipo hata kwa wanamuziki, kwenye maisha mengine ya kawaida, kwa warembo pia ambao labda wanagombea umisi, mabondia, hivyo vitu vipo. Ni kama upande wa kiume pia vipo, kuna wanaume ambao wanasemekana kwamba labda wanashare mapenzi ya jinsia moja.
Inamaanisha kama mwanaume anakuwa na mwanamke anakuwa na mwanamke mwenzie.
Ndio, kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye jamii vipo, lakini haimaanishi kwa sababu wachezaji mpira anaact kama mtoto wa kiume basi ndio akawa na tabia hizo, sio kweli. Na ni muonekano tu, mtu akikuona unavyotembea ulivyovaa atasema mbona anaonekana yuko hivi, umeona? Lakini kwa sababu hao wengine maisha mengine ya mtaani hatukai nao, ndio maana hatujui tabia zao. Kwa hiyo mavazi sio kigezo cha kumshutumu mtu kwamba ana tabia fulani, au ni maneno ambayo watu wanazungumza tu kwa sababu binadamu tumeomba kusema, na mtu anajisikia yuko huru, anajisikia kusema chochote. Kwa hiyo sometimes unasikia, unapuuzia, maisha yanaendelea.
Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.